Katika kuendeleza na kuhakikisha suala zima la sekta ya uchumi wa bluu inakaa vizuri kabisa, ni pamoja na kuhakikisha ulinzi wa eneo lile ambalo linahusika na suala zima la uvuvi wa bahari kuu kwa maana ya EEZ. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu, wataalamu elekezi kutoka sehemu mbalimbali, kinachofanyika hapa ni majaribio ya urushaji wa ndege nyuki au kwa lugha ya kitaalam tumezoea kuita drone, lakini drone hizi ni za tofauti, zina ukubwa sana na uwezo wake wa kusafiri ni takriban kilomita 200, yani inaenda umbali mrefu zaidi na ina uwezo pia wa kustahimili. Teknolojia hii ya ndege nyuki imeundwa kitaalam sana. Kwa mara ya kwanza majaribio yanafanyika hapa, na hii ni kuhakikisha swala zima la kuimarisha masuala ya ulinzi katika mipaka ya bahari, hususani kwenye masuala mazima ya EEZ, kuangalia namna gani ile territory ya EEZ inaweza ikawa vizuri. Tuko hapa kama unavyoona nyuma yangu ni marubani kutoka nchi mbili, Ujerumani pamoja na Ufaransa, wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha swala zima la teknolojia hii inafanya kazi. Karibu uweze kutueleza nini hasa ambacho kinafanyika na kwa nini ni muhimu teknolojia hii.
Hii teknolojia, ndugu mtangazaji, ni muhimu sana kwa sababu kwenye upande kwa mfano, yani ndege nyuki kwa asilimia kubwa ndege nyuki zinatumika kwenye masuala ya mapping, ya? Naomba tukumbushane kwamba ni 3% tu ya barani Afrika hapa ambapo pamefanyika mapping, yani ramani zimetengenezwa professionally, 3% tu. Kuna haja sana ya kuongeza vijana ambao wamebobea kwenye somo la jiografia kwenye haya maswala, lakini pia inagusia mpaka masuala ya local economic development, eh? Startups ambazo vijana wanaweza wakaspecialize kwenye ndege nyuki kwenye afya, ndege nyuki kwenye maafa, ndege nyuki kama ni hivi kwenye ulinzi, kwenye doria, ndege nyuki kwenye masuala ya conservation, yani hifadhi. Yani kuna sekta nyingi tu ambazo zote zinaweza zikatuongezea sisi kipato kama taifa na ikawapa pia na vijana ajira.
Unadhani baada ya teknolojia hii, majaribio haya kukamilika na kuonesha yametoa matokeo sahihi ambayo tunahitaji, tunajiona wapi katika ulinzi wa territory hii ya EEZ?
Sasa tukumbushie ile swala la validation. Tukiweza kweli kuthibitisha kwamba hii teknolojia ina tija, mfano tu kwenye hili swala la doria kwenye EEZ, ina maana kwamba kuna vijana wetu wanatakiwa wawe trained haraka sana waweze kurusha hii ndege nyuki. Naona ndio namaanisha hivyo, yaani ndio umegusia hapo hapo, na hao watakuwa ndio marubani, lakini pia kuna vijana ambao wanatakiwa wawe trained kuanalyze hizo data ambazo zinatoka kwenye drone, eh? Kutakuwa kuna video na kutakuwa kuna data nyingine ambazo zinakusanywa huko majini, eh? Kwa hiyo kuna yale tunasema kuna data analyst na kuna marubani pia, na hata kwenye hiyo ecosystem kuna wengine ambao watakuwa hata wanakarabati vitu vidogo vidogo kama propeller, eh? Sasa hivi ni vitu ambavyo sasa hivi vinatoka nje. At least kwenye level hiyo unatakiwa una uwezo wa kutengeneza hivyo vitu hapa hapa nchini.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Hivyo ndivyo ambavyo teknolojia hii ya ndege nyuki inafanya kazi. Kikubwa kama tafiti hizi zikitoa matokeo sahihi, kwa hiyo tunategemea kuwa na vitu ambavyo kimsingi vitaleta tija hususan katika swala zima la ulinzi wa ngome ya EEZ kwa maana ya usimamizi wa kuhakikisha swala zima la bahari kuu na vitu vingine vinaenda vizuri kabisa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.